So kwenye upande wa pili na kwenyewe kipengele ni kile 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 kile. So unatanguliza ile bolt yetu ambayo ni hii hapa, unaifunga tu, wala upati stress. Unafunga vizuri, unabana, unakaza. Baada ya hapo unakuja kufunga mic. Mimi nafunga, unaona hii inageukia mbele. Ukishageukia mbele, unaweza baadaye ukaitilta ikakaa ikaangalia hivi, ukiona haijakaa vizuri, yes. Lakini mimi naifunga angalia mbele. Lakini sasa hivi unaona hapa inavyogeuza, nataka mic ikae hivi ili niweze kuzungumza. So hapa taibania hapa, lakini pia hakuna noma. Ninapenda kwa sababu ikishabana vizuri hii inaweza kufanya chochote, inaweza kutilt, inaweza kufanya chochote. So unaona hii mic unagusisha, ushagusisha, kuna hii hapa button hapa. Unaona hii uzuri wa hii autofocus kidogo inaletea uchawi, lakini hakuna noma. Ukiweka hapa, baada hapo unabana vizuri, una make sure imebana. So mimi nataka kuwa naongea yes yes, Mwamposa niko hapa. Yes yes. Rafiki yangu mmoja anamuita Mwamposa, kwa hiyo hivyo. So baada ya hapo una adjust waya kidogo, huu waya huu unavuta kidogo isije ukajibana, alafu unaweka unapachika ban. So baada ya kuunga mic, tunachokifuata, hizi mic zina waya. Unachotakiwa kufanya ni kuunga kwenye hii receiver. Unaona eh? Kwenye hii receiver ambayo hii receiver ni F4. So hii receiver ina njia mbili. Kama ni mic ya kwanza bonyeza njia, unabonyeza namba, unaweka namba 1. Kama ni mic ya pili unaweka namba 2. Make sure unazifuata hizi namba. Imradi kwenye kuwasha hapa kuna button, button 1, button 2, button 3, button 4, na unapowasha unaweza kuongeza sauti na kupunguza. So kwa hapa mic namba 1 ni hii ambayo ipo kwa, unaangalia sio zikaendana, unasikia imelia tap. Mic namba 2 ni hii. So baada ya hapo unafunga. Ukishafunga hii ndo waya yake ya kuwashia hii kitu ambayo yenyewe inatakiwa ije ingie. Unaona ina pini yake imekaa hapa ni DC ambayo yenyewe unaivuta, unakuja kujaza hapa. Yes, na meno meno, kwa hiyo inabidi make sure meno meno yaendane. Yes, hapo unyama. Yes, done. Hii hapa imeingia, imekaa hapo. So cha kufanya kinachofuata sasa hivi baada ya hapo ni kutengeneza story au kujua mna mada gani, na unajua ni ngumu kuanza mkiwa hamna mada. Kwa vitu mtakapokuwa mmeanzisha podcast yenu lazima mada iwe zimekaa sawa. Alright, so baada ya kuunga podcast yetu, hii ndo mfano ambavyo unavyoonekana kwenye podcast. So maybe nikae niunge tuweze kufanya mambo. Niko na cameraman wangu, mshikaji wangu, mwanangu sana, fundi wangu, mdogo wangu, mwanangu. Yes, majina yote ni ya kwake. So hii ndo podcast unaona, yeye amekaa mic yake pale na mimi na mic yangu hapa, sauti inaingia directly ambayo naweza nikabonyeza start, stop, kurecord, kila kitu iko vizuri. So naweza mimi nikavaa headphone na yeye akavaa headphone. Ni machaguo yenu nyinyi, mnachokitaka ni kipi. So 1 2 3, twende kwenye podcast yetu. Bwana, safi sana. Nashukuru ndugu zangu mnavyozidi kunisupport na kunipa credit yangu, na mimi all days siwezi kuangusha, nawaletea vitu ambavyo huwezi kukuta kwenye YouTube channel ya mtu yoyote. So mimi content ninazokuletea zinakusaidia wewe na zinakusaidia kwenye baadhi ya vitu. Mimi content ninazokuletea wewe huwezi kuzikuta kwenye YouTube channel ya aina yoyote, kwa sababu mtu anahisi kukufundisha hichi ninachokufundisha ni gharama kubwa na ni vitu vingi. So that's why nimekuletea kitu kinachoitwa podcast, kwa sababu imekuwa ni stress sana, na nikikuelezea kiundani maana podcast ni content za sauti. Unajua tushazoea kutengeneza content kwa mfumo wa video kama hichi ninachokifanya, nachukua na record video naenda na post YouTube, lakini podcast ni tofauti. Una record sauti unaenda kupost kwenye mitandao ya podcast. So mitandao ya podcast ipo mingi, hata Audiomack unaweza kuweka podcast zako. Hii mitandao yote ya sauti ambayo Audiomack, Apple Music, Spotify, yote Kuna sehemu ya kwa ajili ya podcast. That's why podcast ni content za sauti. Sitaki kwenda deep sana kwa sababu nikianza kuzungumzia kuhusu podcast one by one nadhani naweza nikaenda hapa hata masaa 4 ili kuweza kunipata vizuri. So kama wewe mtu unahitaji zaidi kufundishwa zaidi masuala ya podcast, naomba unicheke hapo kwenye namba yangu ya WhatsApp, njoo nitakufundisha na sitaacha chochote, nitakufundisha all days, nitakufundisha one by one, step by step na utaelewa zaidi. Lakini kwa leo nimekupa juu juu tu uelewe nini maana podcast na vifaa gani ambavyo ukiwa navyo hivyo ni rahisi kufanya podcast. Pengine ulikuwa na hivyo vifaa lakini hujui kama unachokifanya ndo podcast. So mimi nimekuja kuletea utatuzi kwamba hiyo ni podcast. Labda mfano wapo mmoja wapo wa podcast ambao mtakuwa mmeiona watu wengi, kwa mfano Wasafi FM labda wanapofanya zile Sport Arena, kipindi cha mpira, mimi napenda sana wanavyochambua chambuzi wao, kipindi cha kina Baba Levo na Oscar na Edo Kumwembe, ile ni podcast. Unajua nyinyi mnaona kwa upande wa YouTube, so podcast ile ndio podcast, kwa maana ni sauti, ni radio inaenda. So mambo ya podcast ndio yako hivyo. Na kwenye podcast kinachomata zaidi professional kwenye podcast lazima uwe navyo ni sauti. Sauti ni bora bora bora, yaani we luka ulukavyo, nenda ufanyavyo kwenye podcast, sauti ndio kitu cha kwanza. Hii kamera au video sio sana, unaweza ukatumia simu kufanya podcast, lakini kwenye simu sauti iwe 100%. Kwenye podcast sauti haitakiwi kufeli. Si ushaona kwenye TV labda mtu anaongea kipindi sauti ile, kwenye podcast haitakiwi hicho. Podcast inatakiwa upate clear sauti. Ndio maana watu kwenye ukaona podcast za zamani mpaka leo zina trendi, unaweza kuona vipi video ikoje, imeshutiwa na kamera gani? Lakini kwenye podcast hiyo hao hawajali, wao wanachojali ni sauti. Akimaliza inaenda kwenye mitandao ya sauti, watu wanasikiliza. So hiyo ndio podcast. Unaweza ukatumia simu kutengeneza video podcast, lakini kinachomata ni sauti. So kama unahitaji ushauri kuhusu masuala ya podcast na kama unahitaji vitu vingine kuhusu mambo ya podcast, kujifunza filamu, unataka nini hivyo, leo nimekupa kitu kidogo uelewe, na nadhani umenipata. Na kama utakuwa na swali lolote au kuna kitu chochote ambacho nimeruka, njoo weka comment hapo, mimi nitakujibu. Na kwa sababu nimeruka ni kwa sababu nikianza kuelezea mpaka hapa tutakesha, yani hatutamaliza. Ni kitu ambacho kina mlolongo mrefu sana, lakini kwa hichi nadhani kidogo utakuwa umepata pata. Lakini kiufupi podcast ni content za sauti. Kwa hiyo japo unaweza ukashoot kwa video ni sawa, lakini kinachomata sana audio ndo 100%. Na kama unaweza kwenda high level unaweza ukatumia kamera, ambao kamera zipo nzuri tu kubwa, lakini kwa cha kwanza kinachomata ni sauti, ni sauti. So usisahau bana, nimepewa shavu na Dehancer. Dehancer bwana, hawa jamaa mimi nawapa dole kabisa. Hawa jamaa wako vizuri sana, wamenipa hii software, nimeweza kuitumia kuitesti kabla ya kuwaletea nyie. That's why napiga domo hapa kuhusu Dehancer man. Njoeni, njoeni, njoeni sana. Njoeni mtumie Dehancer. Dehancer bwana, yani ni ndo mtatuzi. Kama wewe unapata tabu kwenye kufanya color grading, color correction, Dehancer ni suluhisho lako. Kwa sababu yani unafanya kitu kidogo, matokeo ni makubwa. Unafanya kazi ndogo, matokeo ni makubwa. Unafanya yani ukigusa zile rangi zake ni tofauti, kwa sababu ujue Dehancer alichoona katumia wame review DaVinci, wameangalia makosa gani yako kwenye DaVinci kwenye upande wa rangi, wameangalia Premiere kwenye upande wa rangi, wameangalia na Final Cut na software nyingine zote, alafu wakatengeneza kitu ambacho Dehancer. Ndio maana nakwambia Dehancer iko kama plug, yani ni plugin, sio kama plug, ni plugin ambayo yenyewe ni software tu una install. Ukisha install kwenye kompyuta yako, unaenda kwenye Premiere kule unaikuta, unabonyeza, ukishafunguka pale basi unaanza zako kufanya color correction zako. Ikishafunguka pale basi unaanza kufanya zako color correction zako na kufanya majambos na mavitus vizuri, na ni very easy, ni rahisi sana kutumia kama unavyoona mimi ninavyoigusa hapo. Ni rahisi rahisi sana kutumia na inakupa matokeo makubwa kwa kufanya kitu kidogo. Unajua kwenye Premiere bwana ni very hustling. Unagusa sijui, unagusa tin, unakuja kwenye highlight, contrast, unaenda mambo unazungusha huku unarudi huku unarudi huku unarudi huku. Kwa unajikuta umetumia nguvu nyingi lakini umetoa kitu kizuri. Lakini Dehancer umetumia nguvu kidogo tu unatoa kitu kizuri. So umuhimu wa Dehancer ndio hiyo. Lakini ukiangalia kwenye description hapo nimekuwekea link kama unataka kujaribu Dehancer, yes, iko hapo chini, na huyo ndo mkombozi Wa vijana tunaopenda rangi kama sisi, na ukipitia hiyo link utapata 10% kwenye Dehancer. So shout out kwa Dehancer wa kunipa shavu hivyo bana. Tukirudi kwenye masuala ya LUT, LUT zipo, transition zipo, LUT zipo, nina package mpya, transition nina package mpya, na pia sasa hivi nimeachia group langu la WhatsApp ambalo kujoin kwenye group ni bure, free. Wewe njoo join kwenye group langu la WhatsApp, njoo tupige story, natoaga mavitu mule bure. Nimeamua kuweka, maneno yamekuwa mengi, wote mnaonifuatilia sasa hivi kwenye group langu la WhatsApp free, link iko pale, utaiona kila kitu kiko vizuri. Kama unataka kujoin pia direct link iko chini hapo kwenye group langu. Kama unataka kununua Dehancer liko chini. Kama unataka kunicheki, unataka ushauri, usaidie chochote, wewe njoo WhatsApp, nitakushauri, nitakusaidia kwenye vitu vingi, kwenye mambo yako ya msingi, mambo ya kazi nitakusaidia. Na kama pia uko nje ya nchi unataka kufanya kazi na mimi, niko nitakuja, niite nitakuja. Kama uko Marekani nakuja, uko Sweden nakuja, uko Ulaya nakuja, uko wapi nakuja, niko vizuri, niko full package. So ukinihitaji kwa kazi njoo tuje tufanye kazi na kila kitu kinaenda vizuri. Usisahau kusubscribe, kulike, comment. Tukutane next week mzee wangu. Nawapenda sana, msisahau, nawapenda sana. Acha comment na kila kitu kiende vizuri.